Shein akiwa anaendelea na ziara yake kisiwani Pemba kwa kuangalia shughuli za kimaendeleo, amewataka wananchi hao kuendelea kulitunza zao la karafuu na kuuza katika shirika la ZSTC, kwani karafuu ndio zinazochangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa na kuweza kufanya shughuli za kimaendeleo.
Endeleeni kujitahidi muzitunze zao letu la taifa hili, karafuu zetu, na mnapovuna mkishakausha vizuri kwa maelekezo ya viongozi wetu wa ZSTC, basi pa kuuza karafuu zenu ni ZSTC katika shirika la biashara la Zanzibar. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa sababu pesa hizi hizi mnazouza mkakuwa pesa zenu mkatia mfukoni, ndio hizi hizi serikali inapata kujenga hayo mambo ambayo leo umeyaomba. Sasa skuli haiji kama karafuu haziuzwi na kama pesa hazipatikani. Afya haiji kama karafuu hamuuzi ZSTC na kadhalika na kadhalika. Ili sisi tupate nguvu, lazima zao hili mliuze serikalini.
Wakati huo huo, Dr. Shein aliwasisitiza wananchi kuachana na kusikiliza maneno ya watu na kuendelea kufanya kazi.
Sasa kama kuna ubabaishaji au kama kuna uharamu wa serikali, pahala pa kupata malalamiko ya mtu na haki yake mahakamani, na wende basi mahakamani wakashtaki, na mimi nishtakiwe niondolewe na Mahakama Kuu ya Zanzibar. Hakuna mahakama nyingine duniani, hakuna mahakama nyingine duniani itakayoniondoa mimi, hakuna. Ni mahakama ya Zanzibar peke yake. Kama kuna tatizo nitakwenda Mahakama Kuu ya Zanzibar. Waambieni wende huko, wasidanganye watu kwenda Ulaya, kwenda wapi. Uchaguzi umepigwa Zanzibar, hakupigwa Ulaya.
Naye mkurugenzi wa ujenzi na utunzaji wa barabara Ali Tahir Alawi amesema kuchelewa kwa ujenzi wa barabara hizo ni kutokana na uchache wa vifaa.
Hizi kazi sio ngumu kufanyika kama mlivyokwisha kuona, lakini tuna changamoto ya zana zetu katika wizara yetu kwamba tuna zana za aina moja tu kwa wakati mmoja, na inabidi tufanye kazi sehemu moja tumalize twende sehemu nyingine.
Mapema mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bi Mwanajuma Majid Abdullah akitoa ufafanuzi juu ya changamoto zinazowakabili wananchi wa Mgelema amesema.
Lakini kilio kikubwa ni barabara hii, na imekuwa ya muda mrefu kwa kweli. Leo hii sisi kwa niaba ya wananchi wa shehia hii ya Mgelema naungana nao, tumefarijika sana kwa ujio wako Mheshimiwa Rais. Wananchi leo wana furaha kubwa, maana wanajua kupitia ule msemo unaosema kwamba mgeni awia. Kwa hivyo leo wanaamini ujio wako Mheshimiwa Rais, wanasheria hii watapona katika tatizo lao hili la barabara.
Nikiripoti Zuana Sheban, ZBC.